يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tukiwa katika mada yetu bado ya Qur'ani. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, Qur'ani ni kitabu ambacho kinahitaji mazingatio. Unapokuwa unakisoma, sio kwamba unasoma tu maneno yake umeenda tu. Ni kitabu ambacho ni lazima ukizingatie katika maneno yake. Katika hadithi inayopokelewa kwa Abu Abdillahi alayhi salam, anasema kwamba msomaji wa Qur'ani, alqari'ul Qur'ani yahtaju ila thalathati ashya, kwamba msomaji wa Qur'ani anahitaji vitu vitatu. Kitu cha kwanza, qalbun khashi'un, kwamba unapokuwa unasoma Qur'ani basi moyo wako uwe ni mnyenyekevu, moyo wako uwe ni mwenye kutawajaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wako ufungamanishe moja kwa moja na Qur'ani, uelewe ni nini unachokisoma. Lakini cha pili, wa badanun farighun, kwamba na mwili uliokuwa, ina maana kwamba unapokuwa unasoma Qur'ani ufanye mwili wako wote kwamba unaielekea ile Qur'ani ili upate kujua ni nini unachokisoma. Lakini la tatu kwamba wa maudhiun khalin, kwamba na sehemu iliyo wazi. Maana yake ni nini? Kwamba unapokuwa unasoma Qur'ani, jitahidi kujitengeneza wewe mwenyewe mazingira yako, ili kusudi unapokuwa unasoma ile Qur'ani upate kuzingatia. Unapofika mathalan kwenye aya za adhabu, unatadabbar kwenye aya za adhabu na unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukinge na adhabu. Pia vile vile unapofika kwenye aya zinazozungumzia janna, zinazozungumzia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi unatadabbur, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku ile pepo. Wa ilahuna wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
من حولهم أنوار فاضت من القرآن. الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن. يا بلبل الأغصان.